Education.
Idadi ya watu wanaofariki kutokana na mafuriko maeneo mbalimbali ya taifa imeendelea kuongezeka, na huku kimbunga Hidaya kikinusia pwani ya Kenya baada ya kupunguza kasi na dhoruba yake. Tahadhari imetolewa na usimamizi wa kaunti ya Mombasa kwa wakazi kuwa makini. Ann Musungu anatuarifu.
Idadi ya vifo kutokana na mkasa wa Mai Mahiu imeongezeka na kufikia 58 baada ya miili ya watu wengine ukiwemo wa mtoto mdogo kupatikana na maafisa wa kijeshi wa KDF katika maporomoko, huku miili ya watu 32 ikiendelea kutafutwa. Serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Nakuru zimewahamisha waathiriwa kutoka kambi la wakimbizi la Ngea Secondary kwenda nyumba za kukodisha na nyumba za watoto yatima.
We have 58 confirmed dead. We still have 32 missing, but obviously when the two are identified, perhaps the number will reduce to maybe about 30. We are in the process of planning about funerals for these people. Tentatively, we are talking about Wednesday for a memorial service next week, but we are waiting on some details.
Huku hayo yakijiri, serikali ya kaunti ya Mombasa imetangaza marufuku kwa watu kuzuru fuo bahari kufuatia tahadhari ya ukanda wa pwani kukumbwa na upepo mkali na mvua kubwa kutokana na kimbunga cha Hidaya.
Tunatoa amri, hakuna mtu yoyote anayefaa kufika katika fuo za bahari, na hii itaendelea mpaka usiku wa Jumatatu, na ikifika Jumanne tuweze kuassess situation, kukubaliana, lakini.
Nalo Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK tawi la Pwani limepongeza uamuzi wa serikali kuhairisha kufunguliwa kwa shule kutokana na mafuriko.
Tunaona kwamba hilo ni jambo ambalo ijapo wazazi watakuwa wamekaa hawajui watoto wao wanaenda shuleni lini, lakini ni heri kuliko kusema shule zinafunguliwa Jumatatu na hali ya anga ndiyo hiyo.
Kwingineko, zaidi ya kaya 1200 katika eneo la Merti, kaunti ya Isiolo zimeathirika na mafuriko kutoka mto Ewaso Nyiro uliofurika. Nusu ya mji ya Merti na shule kadhaa na msikiti minne imesombwa na mafuriko.
Wananchi wamepoteza mali mingi sana, manyumba imeharibika, mimea yote imeharibika. So tumetumana vitu kidogo kama county government, tumetumana kwa sababu tumepatiwa data ya watu 1200 ambayo wameathirika na Red Cross na sub county steering committee ambayo iko hapa.
Serikali imeendelea kuwataka wakaazi kuhamia sehemu za juu zilizo salama kuepuka athari za mafuriko. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Nam, asante sana Ann Musungu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tusalie na suala hili.